Maafisa wa upelelezi katika eneo la Langata wanawasaka watu watatu wakiwemo wafanyakazi wawili wa kampuni ya Wells Fargo wanaodaiwa kuiba zaidi ya shilingi milioni 94. Pesa hizo zilikuwa zimekusanywa kutoka maduka ya Quickmart na zilikuwa zikipelekwa katika benki moja katikati mwa jiji la Nairobi.
Ni katika eneo hili la kutupa taka la Dafam South C ambapo gari hilo aina ya Mitsubishi Canter linalomilikiwa na kampuni ya Wells Fargo lilipatikana limetupwa zaidi ya saa moja baada ya kuondoka ndani ya kampuni na wafanyikazi wawili, ikiwa imebeba zaidi ya shilingi milioni 94. Kulingana na walioshuhudia, gari hilo liliegeshwa hapa na dereva mwendo wa saa 1:30 asubuhi na akaondoka. Baada ya dakika chache, dereva alirejea na watu wengine wawili, wakati huu wakiwa na gari jingine. Moja kwa moja walifungua upande wa nyuma wa gari la Wells Fargo na kutoa masanduku yaliyokuwa na pesa na kuweka ndani ya gari jingine kabla ya kuondoka haraka. Kulingana na ripoti iliyoandikishwa katika kituo cha Langata, kampuni ya Wells Fargo ilisema kuwa wafanyikazi wawili Anthony Nduki ambaye ni dereva na Charles Mugetha waliondoka ndani ya kampuni bila ulinzi wa polisi kama ilivyotarajiwa, na zaidi ya shilingi milioni 94 ambazo zilikuwa zimekusanywa kutoka maduka ya jumla ya Quickmart na ambazo zilikuwa zikipelekwa katika benki ya Family tawi la Kenyatta Avenue. Maafisa waliokuwa watoe ulinzi ndio waliopiga ripoti kuhusu kutoweka kwa wawili hao. Maafisa wa upelelezi wameanzisha uchunguzi wakiwahoji wafanyikazi na kuchunguza kamera za CCTV wakilenga kutafuta gari walilotumia kutoweka. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.